Time na mipasho, hili songe lipapaso, ukigusa ni miwasho, wanalita bakijacho, japo ni kula kwa macho, wanalita bakijacho, japo ni kula kwa macho, na wapa pipi wanalamba, na wapa koni wanalamba, pipi ya kijiti wanalamba, switi huwa na wabamba, na wapa pipi wanalamba, na wapa koni wanalamba, pipi ya kijiti wanalamba, switi huwa na wabamba, yeah.
Na kwenye maji, sino mapapapa makanisani kama mapapapa na sio kito, na sio kito, na sio kitototo, na sio kito, na sio kito, na sio kitototo, na sio kito, na sio kito, na sio kitototo, na sio kito, na sio kito, na sio kitototo, na sio kito.
I remember when I'm hustle, my dream car is passing.
Yeah.
Nikiwa na bigi ngokoko, ile time ya msoto, na unapushi mkoko, sitaki tena rongorongo, mkali zaidi ya mbogo, nazidi shusha michongo, nimeshakuza ubongo, macho tu kwenye urojo, piga simu nipe mchongo, usinipe habari ya manifongo, saluti wanangu wa ghetto, lile life kama depo, huna dem piga nyeto, punguzaga mchecheto, je, huna dem piga nyeto, punguzaga mchecheto.
Yeah. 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 Na kwenye maji, yeah. Sino mapapapa makanisani kama mapapapa na sio kito, na sio kito, na sio kitototo, na sio kito, na sio kito, na sio kitototo, na sio kito, na sio kito, na sio kitototo, na sio kito, na sio kito, na sio kitototo, na sio kito, na sio kito, na sio kitototo, na sio kito, na sio kito, na sio kitototo.
Hatari, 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 hatari sana, hatari sana. Mbona hata mimi naweza bro.
Au sio?
Lamba lamba.
Yeah.
Lamba lamba. Ulikuwa ume target nini kwenye lamba lamba? Yaani ulikuwa ume target kitu gani?
Nimeshakuza ubongo
Lambalamba mimi nilikuwa nimetarget kwa kama hustler wale wa mtaani, yani wale wauza ice cream wale.
toka mbali leba
Wazee wa kutafuta maokoto.
wananiita lambalamba,
Okay.
Yeah.
siku hizi mademu na wapanga wanene mpaka wembamba, kwenye giza
Ndio kama target yao tu. Kwa wao ndio wanatakiwa watizame wimbo wako.
Hapana, yani ni kwa wote wale watafutaji yani.
mimi ndo mwanga, wakizima na kiwasha, jua likisha chomoza mimi ndo huwa na wapoza, napitisha rambaramba
Lamba lamba. Lamba lamba. Yaani idea ilikujaje yani hadi ukasema lamba lamba idea?
siku hizi life ni kuganga, ndo maana wengi wanadanga nao matuzo wamesanda,
So unawapata wale wauza ice cream sasa.
Nawafahamu vizuri, huwa nawaona sana.
Sasa zile ndio zinaitwa lambalamba.
kidume nala kwa jasho, sina time na mipasho,
Ndio zile pale nilikuwa na
Kwa hiyo idea yako ndio ilitokea hapo.
ukigusa ni miwasho, wananiita bakijacho, japo nikula kwa macho.
kwamba sasa kwa nini mshikaji kama yule si anatafuta ni hela. Ndio tukae humo sasa tukapita nayo kama lambalamba.
Inaonekana ulikuwa mdau sana wa lamba lamba.
Kipindi niko Chalisi sasa, so sasa hivi situmii.
Sasa hivi hii ngoma ni ya mwaka gani?
Ina kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Ulifanyia wapi? Director pia aliyehusika na hii hapo naona mmeamua nyie kuitengenezea video yenu garage pale. Ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Audio nilifanyia maskani Mbeya.
Mbeya. Wewe home Mbeya.
Yeah.
Mwaisa huyu hapa.
Yeah, MWAMPAXHI the best.
Hatari.
Yeah.
Mbeya hiyo.
Yeah, kuna mshikaji mmoja anaitwa Mtoka Mbali ndo alinifanyia audio.
Mtoka mbali alifanya audio.
Ndio, alafu video nikaenda kufanyia da.
Video alifanyia mjini Dar es Salaam.
Yeah, kuna washikaji hivi nasoma nao wanaitwa Kideo Chetu ndo alishoot hii kitu.
Kwa hiyo ni wana tu ambao una school nao, mkaamua kukaa mkaichora.
Yeah. Ndio.
Na ni wanasoma au bado hawajaamua kabisa?
Yeah, tunasoma nao.
Sasa wakija kuamua itakuwaje?
Yupo ambaye tayari ameshaamua sasa, anaitwa President, nimemtumia ngoma ya pili. Yupo anatengeneza maidea, tukirudi tu sasa hivi tunaachia chupa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa joint yako ya kwanza kabisa kwenye maisha ama ya muziki, ama ilikuwa ni kwenye zile ambazo uliona ni the best, kwa hiyo ukaamua kuiachia?
Zipo ambazo nilikuwa nisha record before, afu hii hapa ndo nikaona tu acha iende baada ya kunanilia.
Uliona tu acha iende, kwa hiyo haikuwa hata kwenye plan.
Ilibidi tu iende kwa sababu kuna mama swala litokea, ikabidi tu iende. Kuna mambo ambayo nilitaka tufanye naye. Mambo yakaenda hivi yakaishia mitini, kwa nikaienda mwenyewe.
Ili msanii wewe upcoming, ili uweze kutoboa, unadhani unatakiwa ufanye nini au upate kitu gani ili uweze kutoboa?
Yes. Kwangu mimi.
Kwako wewe, yani ile kwamba umepewa fursa sasa hivi hapa. Unajua Watanzania wana East Africa wanakutizama, wana Afrika, dunia pia unajua ni kiganjani sasa hivi kwa wame download app yetu ya Star TV Tanzania, wanatutizama, wanakutizama sasa hivi pia unajua, na wanakusikiliza kile unachozungumza.
Yeah.
Umepewa fursa sasa hivi kwamba sasa hebu ili wewe uweze kutoboa unahitaji vitu gani?
Kwa sasa hivi nahitaji management, ila upande wangu mimi binafsi ni ubunifu tu, kukaa chini kutengeneza masuala yangu, na ni mengi yanakuja. Na ni kutoboa ni lazima.
Kwa hiyo yani mimi nataka unijibu vizuri, yani ili utoboe wewe kama upcoming, unachohitaji ni kipi?
Sasa hivi management.
Tunazungumza sasa hivi ujue.
Yaani msanii yote anayetaka kutoka, upcoming artist, management kwanza, hata yani itampa urahisi wa kwenda sehemu moja kwenda nyingine.
Ah, okay. Kwa hiyo ukipata management una uhakika.
Kwa hakika.
Unadhani wasanii wote ambao wako kwenye management wanatoboa?
Sasa management ukichanganya na ubunifu ndio utatoboa, ila umekaa tu management, naweza nikasema hivyo, yani
Kwa hiyo wengi waliopo kwenye management hawana ubunifu. Kwa hiyo wewe ukiangalia sasa unaona una tobo.
kwa hakika yani lipo.
Lipo. Yaani cha tofauti ambacho utakuja nacho wewe kwenye mziki huu, tushtuke tuone da Mnyamwezi bana huyu hapa amekuja kitofauti sana. Ni kipi?
Cha kwanza kabisa ni uandishi. Mimi na uandishi wangu tofauti.
Huu wa lambalamba huu.
Hapana, kuna hiyo salambalamba ilikuwa kama intro, kuna mengine majembe yanakuja huko. Utaisikia nyingine inaitwa My Life Goes. Ile sasa mle nimepita.
Muda umepita.
Nimeamua sasa kwamba sasa naenda.
Ah, okay. Basi kuna watu sasa hivi wamekutizama, wameona video alafu hawajajua mimi hata naongea na nani. Hebu jitambulishe bana. Home nyumbani kabisa Mbeya waweze kujua pia. Najua wanatizama show wanao kibao, lakini pia watu wengine ambao wanatizama show sasa hivi.
Ya kwa sasa hivi naenda kama MWAMPAXHI the best.
Nani?
MWAMPAXHI the best.
MWAMPAXHI.
Yeah.
MWAMPAXHI the best.
The best. Yes.
MWAMPAXHI the best.
The best. Pale kwenye S unaweka X, yani Mwampashi fulani hivi ya kijanja.
Ah.
Yeah.
Kwa nini sikae tu kawaida ili mtu awe rahisi kuweza kukua? Unajua nyie muda mwingine mnasababisha sisi tusiwapate.
Unajua nini?
MWAMPAXHI is the best. MWAMPAXHI inakaa tu kawaida. Kwa nini mweke hizo swag?
Sasa kuna Mwampashi wengi sana, ukisearch tu pale Mwampashi wanakuja wale wengi sasa. Sasa the best ni mmoja ambaye ni mimi.
Kwa nini umetaka uwepo kwenye wengi?
Ile Mwampashi ni jina la ukoo ujue. Kwa mimi naitwa Baraka Mwampashi.
Okay.
Kwa hiyo ile Mwampashi ni la ukoo, kwa wapo wengi.
Okay.
Sipo mimi, ila the best ndo huyu sasa.
Okay. Ah, basi watu wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao wanataka kukucheck moja kwa moja, wao wanakupata vipi? Unaweza ukawaelekeza pia, alafu itambulishe agent yako mpya ambayo sasa umetuambia haina video.
Haina video.
Masikitiko. Aha. Ni masikitiko makubwa.
Presida yupo anafanya yake, yani soon tukirudi kwa hakika.
Sawa. Sawa. Unakupataje?
Kwa Instagram natumia Mwampashi TZ.
MWAMPAXHI TZ.
Yes, afu Facebook Hunter Shoot.
Kwa nini majina yanakuwa tofauti? Kwa nini usitumie moja tu ambalo linaeleweka tukafahamu huyu ni Mwampashi? Uishe kuona Diamond kuna sehemu anaitwa sijui nani nani, sijui kuna sehemu nyingine anaitwa Nasibu, sijui kuna si Diamond kila sehemu.
Yes.
Twitter, sijui Instagram, YouTube nini. Alikiba unaona anabadilika au Marioo anabadilika.
Sasa
Kwa nini wewe unakuwa na vifungu?
Facebook nilikuwa siitumii kama nanilia.
Uwezi kaedit.
Taedit ila sasa niko kibiashara kule Hunter Shoot kuna project inaendelea kule yani.
Unasubiri nini? Sasa tunashindwa kuelewa wewe ni nani sasa kama ndio ikiwa hivi.
Okay, kwa sasa hivi naomba wanitafute tu IG, Instagram. Pale nasomeka kama MWAMPAXHI TZ.
Okay.
Yes.
MWAMPAXHI TZ.
TZ. YouTube MWAMPAXHI the best, wa subscribe, mambo yaendelee kwenda hivi.
Hebu nipe kionjo cha ngoma yako hiyo mpya.
Ya mpya. Okay.
Okay.
Yeah. I remember when I was young, when my mama she's gone and my daddy passed away. Now I'm on my way. Staki could lay. Nobody wanna give, everybody wanna take. I started this hustle since day one. Nilipojua sina ndugu nika stand like one. So kiniona niko less, usiniulize why. Sometime ni stress ndo inafanya niwe high. Najua sina thamani tu sababu sina pay. All I need is one day to get that pay. One man army, sijui ni wapi nitatokea kwa michano mi mkali, but people they don't care. Nishatuma sana linki, nisaidie kushare, nikakula blue tick. Wote kapotea, game ya bongo bila kiki, kibishi nasogea, slow but sure, weka tuta na butua, home kwetu vitumbua, sishindani na washua. Hivyo yani.
Wala wetisha, hope kila mtu ameweza kumtizama kila ambacho yuko nacho. Okay, tunapita na lyrics ama tunafanyaje? Alafu wakati hapo naomba uniambie kwa upande wako ni kitu gani ambacho wewe hukipendi kwenye usafiri wa umma, namaanisha daladala, kitu gani ambacho wewe hukipendi kabisa unapoingia huko? Yaani huwa kinakuchukiza sana unapokuwa kwenye usafiri wa umma.
Cha kwanza kabisa ni ile kuanza kugombania kuingia pale, mnaminyana minyana, unajua sometimes umenyosha nini unaenda kazini, sasa ndio hivyo. Mlangoni pale unajikuta shati shajikunja, yani kinaniumizaga kile.
Nakukera kinoma ni hicho.
Huwa sipendi, sure.
Anyway, anaitwa MWAMPAXHI the best.
MWAMPAXHI the best.
Kila mtu ameweza kumuona, unaweza kupitisha pia komenti yako kupitia 0622837650. Tupo kwenye saa ya pili ya Showtime sasa hivi, and I hope you good kabisa maeneo yote ambayo wewe. Huyo anasema huyo jamaa anatisha sana. Umepata hongera zako.
Kutokea kwa moja kati ya watu ambao wanatizama show sasa hivi. Amesema ngoma ni kali sana, ameikubali hiyo pia. Asante kwa ujumbe wako and hope uko unasubiri. Kwa wale ambao wanahitaji kuweza kuitizama au kuisikiliza hiyo joint sasa, unaweza ukaitambulisha tu ili waifate moja kwa moja kule.
Ya ngoma inapatikana kwenye platform zote, yani YouTube, Boomplay, si manini nini kote huko.
Yeah. Kote kwenye manini nini?
Inasomeka kama MWAMPAXHI the Best featuring Catherine, My Life Goes inaitwa hivyo.
Pamoja sana.
Shout out sana.
Umetisha kinoma.
Thank you man.
Chupa likija, wewe usisite kusogea hapa. Hii hapa ni Showtime ya Star TV, ni home kabisa. Leta joint yako, sisi tutapita nayo. Sawa?
Nashukuru sana bro.
Okay. Baada ya kumalizana na mshikaji sasa hivi hapa story nyingi sana. Hope uko vizuri sana. Niko na DJ Okran anapita na mbili. Nikirudi hapa moja kwa moja tunaingia kwenye Showtime Spotlight. Leo tutakuwa na kitu gani? Showtime kibabe sana.
Toka mbali. Lego. Wananiita lambalamba, siku hizi mademu na wapanga, wanene mpaka wembamba, kwenye giza mindo mwanga, wakizima na kiwasha, jua likisha chomoza, mindo huwa na wapoza, napitisha ramba ramba, na wapa mpaka wa mama.
Yeah. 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 Yeah.
Siku hizi life ni kuganga, ndo maana wengi wanadanga, nao matozo wamesanda, wanabwebwe kwenye kanga, kidume nala kwa jasho, sina time na mipasho, hili songe lipapaso, ukigusa ni miwasho, wanalita baki jacho, japo nikula kwa macho, wanalita baki jacho, japo nikula kwa macho, na wapa pipi wanalamba, na wapa kwenye wanalamba, pipi ya kijiti wanalamba, switi huwa na wabamba, na wapa pipi wanalamba, na wapa kono wanalamba, pipi ya kijiti wanalamba, switi huwa na wabamba.
Yeah. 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 Na kwenye maji. Yeah.
Yeah.
Sino mapapa makanisani. Kama mapapa na sio kitoto, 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 na sio kitoto.